Na mtazamaji, kama unaangalia baadhi tu ya viongozi ambao tumeweza kuwaona ambao wanaandamana na Raila Amolo Odinga, yupo aliyekuwa mgombea mwenza wa urais kwake ambaye ni Bi Martha Karua. Yupo pia vile vile kiongozi wa Wiper Bwana Stephen Kalonzo Musyoka. Yuko pia vile vile kiongozi wa DAP ambaye si mwingine ni Bwana Eugene Wamalwa. Miongoni mwa wale viongozi ambao tayari ukiwaangalia wamejitokeza ili kusalimia ama kupungia mkono wale wafuasi wao ambao wamewasubiri barabarani. Kumbuka kwamba hii inajirudia kwa jinsi ilivyokuwa siku ya Jumatatu katika eneo la Kawangware ambapo wananchi walikuwa wanalazimisha kusimamisha msafara angalau waweze kuhutubiwa na hawa viongozi wao. Na ukiangalia tu wameingia katika eneo la Imara Daima, wananchi wamejitokeza hapo mbele angalau wapate kupata neno kutoka kwa viongozi ambao wapo katika msafara kama huu. Nafikiri kwamba ndio taswira ambayo ilijionyesha siku ya Jumatatu, ndio taswira ambayo inajionyesha kwa hivi sasa. Kwa ile kauli ya mapema ambayo tumeweza kuambiwa na mwenzetu Gatete Njoroge, na ukiangalia barabara ambao msafara huu umeweza kuchukua, basi unaashiria kwa asilimia fulani kwamba kuna uwezekano kwamba msafara huu ukaishia katika eneo bunge la Embakasi. Hivyo basi kuna uwezekano mkubwa labda pengine kwa wanakusudia kufika katika uwanja ule wa Jacaranda. Swala ambalo linaibuka ni kwamba ikiwa ndiko sehemu wanakoelekea, na tumeona picha mapema tukiona jinsi ambavyo maafisa wa polisi wameshika doria katika uwanja ule wa Jacaranda, hii inamaanisha nini? Ni kwamba je, wataruhusiwa kuenda na kufanya mkutano wao katika uwanja ule endapo watakuwa wanaelekea huko, ama kama wanaelekea huko na maafisa usalama wako pale, itakuwaje pindi ambapo watafikia hapo? Nafikiri hii ni picha ambayo inaibua maswali mengi sana, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa serikali ni kama wamefaulu kuwazuia ama kuzuia maandamano kutofanyika katikati ya mji, lakini maandamano haya yanafanyika nje na nje ya mji mkuu wa Nairobi. Je, kuzuia Nairobi na kuacha haya yaendelee nje ya Nairobi ni mojawapo ya strategy ya kutuliza hamasa na kelele, Joseph? Manake mlikuwa wakati wenu mkizuia mambo kama haya. Je, hii kufanya hivi kwa sababu tunaona kwamba mjini ni wao ni ngumu kuingia, lakini juzi walitembea Kawangware, ile siku ya kwanza walitembea mpaka wakaja wakatokea na Thika Road. Leo wanaelekea maeneo haya na polisi kule wanawaacha waendelee.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.